Binafsi sijui kwamba kama unajua maisha hayajawahi kuahidi kuwa mepesi na hayatokaa yaahidi kuwa mepesi. Kila kitu kinachotokea duniani ni matokeo ya mapambano makubwa ambayo yanahusisha kutokukata tamaa. Usitarajie maisha kuahidi kuwa mepesi na hayatokaa yawe hivyo. Miaka nenda rudi, haitakaa iwe hivyo. Usitarajie vitu vikubwa kutokea kwa kufanya mambo mepesi. Mambo makubwa na yenye umuhimu mkubwa duniani kote yametokea kama matokeo ya efforts kubwa, mapambano makubwa, akili kubwa na kufanya kwa majitoleo makubwa. Usitarajie matokeo makubwa kama umeweka input ndogo. Siku zote tunasema kama unataka samaki wakubwa, samaki wakubwa wanapatikana baharini, wanapatikana kwenye mito mikubwa. Samaki wakubwa hawapatikani kwenye mito midogo. Kama unataka matokeo yoyote makubwa kwenye kitu chochote ambacho unakifanya, basi input ya kitu, input ya effort zako au input ya nguvu zako inapaswa kuwa kubwa zaidi ili upate matokeo makubwa vile vile. Hakuna namna unaweza ukapata matokeo makubwa kwa kuweka au kwa kuwekeza nguvu kidogo. Hakuna, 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 na haitokaa iwe hivyo. Unataka kukua kwenye biashara yako, basi hakikisha unawekeza nguvu yako kubwa kwenye matangazo, hakikisha unajitangaza kwa nguvu kubwa. Umeweka tu tangazo moja afu unatarajia wateja 200 waje. Haiwezekani na haitokaa iwe hivyo. Unapaswa kuwekeza nguvu kubwa kama kweli una malengo makubwa. Unapaswa kutumia muda mwingi na masaa mengi kufanya hicho ambacho unataka kuwa bora. Usitumie muda mchache kwenye kitu ambacho unataka kuwa bora, au usitumie nguvu kidogo kwenye kitu ambacho unataka matokeo makubwa. Hakikisha kama unataka matokeo makubwa, basi na nguvu unazoziingiza zinakuwa ni kubwa vile vile. Newton wakati anatoa zile the laws of motion, zile laws of motion tatu, moja ya law ambayo alitoa na mimi naipenda sana, alisema to every action there is equal and opposite reaction. Yani mimi nimeiweka kwa namna tofauti kwamba whatever unakiwekea input basi kinakuletea matokeo yale ambayo sawa na yale ambayo umeyaweka. Kwa maana ya kwamba kama umeweka efforts kubwa, that means you will harvest the big results. If ukiweka efforts ndogo, that means you will harvest small results. Kwa things zina work in that way. Halafu kadri mzigo unapokuwa mkubwa ndivyo unavyotakiwa kupusha zaidi. Hauwezi kuwa kwenye lindi kubwa la matatizo alafu unatumia nguvu kidogo kwenye kutaka yaondoke. Lazima utumie nguvu kubwa ili kuhakikisha yaondoke. Kama ulikuwa unatumia lisali moja kufanya kwenye hicho ambacho unataka kiondoke, basi unatakiwa utumie masaa 5, kwa sababu saa hii, safari hii inahitajika nguvu kubwa zaidi, safari hii inahitajika maarifa makubwa zaidi. Haihitajiki tena zile mbinu ambazo tulikuwa tunazitumia ambazo babu zetu, bibi zetu na mama zetu wameshindwa kutoboa kwa kutumia zile. Sasa sisi tunahitaji mabadiliko makubwa zaidi. Tunahitaji mabadiliko ya kifikra, tunahitaji mabadiliko ya kutumia nguvu, tunahitaji muda mwingi zaidi wa kufanya zaidi ili tuweze kuondokana na kila situation ambao tunaipata. Kwa that's how things works. Whatever tunasema input inapaswa kuwa kubwa kuliko out, input inapaswa kuwa kubwa kuliko inapaswa kuwa kubwa zaidi ili upate output kubwa vile vile. Things does not work by luck. Understand that. God bless you.